Karibu sana Christopher.
Asante sana, asante sana.
Watu wameshakuona kwenye channel yangu mara nyingi sana, lakini kubwa zaidi wewe ni mmoja kati ya Watanzania ambao walishawahi kushinda Green Card Lottery na umekuwa Marekani kwa miaka mingapi?
Ndio.
Kama mitano sasa hivi, minne, mitano, mitano.
Kama mitano hivi.
Yeah. Kwanza najua kwamba umeshakuwa unaulizwa maswali mengi sana ya Green Card Lottery na watu wengi. Unaweza kujitambulisha kwa haraka haraka, wewe ni nani?
Mimi ni Christopher Mazula Masami, mshindi wa Green Card Lottery mwaka 2017, nikaja na 18, kwa hiyo ni 18.
Yeah.
Na miaka kadhaa sasa kama mitano hivi Marekani. Nimekuwa nikiishi Marekani na Tanzania kwa muda huo wote. Kwa hiyo na experience kidogo, uzoefu wa hapa na pale.
Yeah. Watu wanasubiria matokeo ya Green Card Lottery. Wale wanaoshinda unawaambia nini?
Waendelee wakishinda wapende kujua taarifa sahihi kwanza. Wapende kujua taarifa sahihi baada ya kujua nini wanataka kufanya. Kama wanataka kuja kuishi Marekani au wanataka kuja
Kukusanya dola.
kukusanya dola au unakuja maana lengo mawili makubwa tu, kuja kuishi au kukusanya dola. Kwa hiyo kama una malengo hayo ujue lengo lako ni nini, alafu baada ya hapo uanze kupata taarifa sahihi kwa watu ambao ni sahihi zaidi. Maana sio kila mtu ambaye anaishi Marekani pia anajua kila kitu au anajua hayo unataka kujua.
Vitu vingi.
Kwa hiyo jaribu kuangalia nani anajua kitu fulani, yani experience, uzoefu ni muhimu zaidi, kwamba ana nia njema lakini ana nia njema lakini pia ana uzoefu na anajua anachotaka kukwambia. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo baada ya kushinda, pata taarifa sahihi ili kuanzia siku ya kwanza ujue nini cha kuja kufanya.
Na kwa wale ambao watakaokosa hawatoshinda unawaambia nini?
Ukikosa maanake si mwisho, ni nafasi, umepewa nafasi nyingine ya kuomba tena. Kwa hiyo ukikosa ina maana ni chance, ni opportunity ya kuomba tena. Ingekuwa umekosa ndio ni one time thing, ingekuwa ni shida, lakini ukikosa ina maana unaambiwa omba tena.
Opportunity na ndio umepotea.
Kama zamani ulikuwa ukikosa chuo unaambiwa ilikuwa ni try again, sijui ni try nini, sijui kitu kama hicho.
Yeah.
Kwa hiyo ukikosa maana jaribu jaribu kwa wakati mwingine.
Yeah, hiyo ni kitu ambacho cha msingi mno.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho cha msingi, lakini ukisema umeacha, hakuna mtu atakuja kukwambia tena, yani hawa jamaa watu wakwambia eti omba tena, hawatakutumia email ya kukukumbusha, labda sasa usubiri EBM ndo kukumbushe. Kwa hiyo ni kazi nyingine hiyo sasa.
Kitu kingine katika masuala ya lottery kwa ujumla wake. Wewe kama wewe kwa muda tu uliokuwepo Marekani na kuwa kama mtu mwenye green card, kuna kitu kimoja watu wanapenda kuuliza na umekuwa unakifanya, nawaambia watu kwamba kuna watu wengine wanaweza kaamua kwamba ukafanya kazi lakini vile haimaanishi kwamba lazima uishi Marekani muda wote. Unaweza kaamua ukaishi miezi mitatu Tanzania, miezi mingapi huku. Umekuwa unakifanya. Unaona, wewe uzoefu wako ni upi katika hicho hapo? Kwa sababu kuna kipindi inabidi ufanye kazi masaa mengi kucompensate muda ambao utakuwa haupo, au unafanyaje yani?
Kwa sababu kwanza ukiwa na green card unaweza ukaishi Tanzania na Marekani kama unatoka Tanzania au nchini kwako na huku, lakini au Kenya na hapa, na unatakiwa uishi usizidishe siku 180, 180.
Ya miezi 6.
Kwa hiyo unatakiwa uishi ndani miezi 6. Ikizidi hapo kuna changamoto fulani ambayo inaweza katokea, upate sijui kama ukurudi upate returning nini, ukirudi maana
Una visa nyingine ni returning green card holder.
ukiomba lazima uwe unakuwa tena eligible katika zile inadmissibility zile ambazo lazima uanze kukaguliwa kama awali, afya na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo unakuwa ndani ya ile muda. Kwa hiyo mara nyingi unaweza kukaa huku na huku. Kwa hiyo ule muda ambao unakaa huku, basi lazima uhakikishe malengo yako yametimia, kwamba labda naenda sasa hivi lengo ni nifanye kazi mbili tatu nipate kiasi fulani ili nije niendelee na shughuli zangu Tanzania au Afrika. Kwa hiyo inawezekana pia. Kwa hiyo unapokuja unakuwa active kwenye kazi kwa muda fulani ambayo inaweza ikacompensate kama mwaka ule mzima au kwa lengo lako, basi ukarudi ukapumzika. Kwa hiyo unaporudi ile kufanya shughuli nyingine Tanzania, kama mwili unakuwa na rejuvenate.
Yeah.
Kwa hiyo unajiweka sawa, mind inakuwa refresh, inakuwa refreshed na vitu kama hivyo. Kwa kama ni biashara unaweza ukapata opportunity ya kwenda kuisimamia na kuiangalia inaendeaje, kuliko kukaa miaka miwili mitatu labda hujaenda, kama unataka kuishi nchi zote mbili.
Okay. Kitu kingine ni kwamba katika green card masuala mazima ya kupata kazi. Kuna watu wengine wanadhani kwamba mimi bwana ni engineer Tanzania, mimi bwana ni CPA Tanzania, nikifika pale man CPA anapokea kiasi fulani. Je, ukifika hapo unaweza kupiga kazi ya CPA au unaanzaje?
Kwa uzoefu wako wewe?
Kazi maana wanasema unaweza ukachagua, lakini ukiwa mtu makini unatakiwa ufanye kilichoko mbele yako kwanza ili usurvive, kwa sababu kazi nilichokisoma pia wanahitaji uzoefu, wanahitaji certification, wanahitaji vipi. Kuna condition ambazo ziko ambazo ukija day one huwezi ukazimeet hizo hizo unless uje umesha, inakuwa ni ngumu. Kwa lazima ukija uanze kufanya general labor. Unaweza kufanya general labor kwa kipindi ambacho unafikiria nini cha kufanya au nini uende, kwa sababu kwa mfano umekuja ni CPA, pia watahitaji uwe una uzoefu wa kufanya hiyo accounting za Marekani, kodi za Marekani ambazo zinaweza kuwa tofauti na wewe ulizotoka huko.
Yeah.
Kwa hiyo lazima
Sio za tozo hizi.
kwanza ujue utaratibu wa kodi, labda utaratibu wa kifedha ukoje, mambo ya malipo na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima uwe exposed. Alafu pia wanaweza wakahitaji historia yako, wanahitaji experience yako, wanahitaji vitu vya experience ya Marekani, historia ya Marekani. Kwa hiyo kuanza kufanya general labor au kufanya kilichopo mbele yako kwanza, kinakupa exposure katika mazingira ya kazi. Unaenda kukutana na watu, unapata experience, unapata watu wa kurecommend. Lakini pia unajifunza mambo mbalimbali au kuishi tamaduni ile ya kazini pia.
Yeah.
Maana yake tamaduni ya kazini ni tofauti. Kwa hiyo unajifunza hiyo vitu, kwa hiyo
Unaona umepiga masuti yako matai huko, watu wanapigiza ujinzi.
ndo kwa mfano IRS pale kuna ile nani department ya mambo ya nani kodi nani yani ni clerical, mambo ya ukarani huko, mambo ya mafaili na nini. Kuna mzungu mmoja alikuja kule, ni casual, yani ni casual dressing. Sasa kuna jamaa mmoja alikuja, yani amekula, yani ile kama sasa
Yeah, anajua ndio TRA ya Marekani, IRS hiyo.
kapiga ile nani chomekea vizuri na mkoba wake mkubwa. Sasa alipokuja mle akakuta
Ukajua watu "Vipi ukapotea njia?"
yeye mwenyewe tu alishtuka, kila kicheki mtu anakuja mara jinzi, mara t-shirt, mara nini, manager mwenyewe yani mara shakwambia ni casual. Sasa yeye baada ya hapo kuanzia siku zilizofuata anaona akaanza tu ngoja apige tu kawaida, kwa hiyo akaja kawaida tu. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu unaweza kujifunza, unaweza ukaenda sehemu kwa sababu labda ni kiwandani umevaa vitu vya ajabu ajabu, ukakuta mtu naye watu wamekuja wamevaa tu normal, yani vizuri, yani sio kama hivi chafu chafu kwa sababu ni. Kwa hiyo unapata ile mazingira, mambo ya harassment, mambo ya nini. Kuna vitu vingi vingi ambavyo kwa inafanyika sehemu fulani, maana kumuita mtu jina inaweza kuwa ni changamoto, labda mtu ana go by this, ana go by Chris au ana go by Christopher. Ukimuita jina lingine mtu ni vita nyingine hiyo.
Ni vita nyingine.
Kwa hiyo kuna mambo madogo madogo unajifunza ambayo yanaweza kasaidia hata unapoenda huko. Kwa hiyo ni basis nzuri, sio mbaya sana.
Swali la kizushi. Mara yako ya kwanza kuongea na Black American, ulimuelewa?
Kipindi kile Jackson ilikuwa kuna changamoto. Kuna changamoto kidogo. Kuna uwezekano mkubwa wa kutokuelewa unless inategemea na background. Kuna wengine wale ambao wamepita pita kidogo shule, kuna wengine au kuna mwingine anaweza kaongea colloquial zaidi, slang zaidi.
Shule ana ustaarabu fulani, anaweza aka slow down, sio akina Snoopy wenyewe yale.
Kuna mwingine anaweza, na kuna mwingine anaweza akaamua. Kwa mfano nishakuwa kuna box moja hivi, kuna mmoja nilikuwa nishafanya kama cashier kwenye nani, ilikuwa ni in. Sasa kuna mmoja alikuwa akija pale alikuwa akajua wanafunzi yangu, kwa akija alikuwa anaongea anajua yani alikuwa anafanya makusudi. Kwa mimi najua anafanya makusudi.
Ah, dondosha chenye cha Manzese.
Lakini mke wake alikuwa yeye anakuja anaongea vizuri. Kwa hiyo alikuwa akija mahali, kwa mfano pale kwa taulo, tokea labda umpe moja au blanketi, ile blanketi ya kujifunika. Kwa hiyo anakuja kuomba blanketi, alafu anaanza kunichanganyia tena. Sasa blanketi taratibu ni moja. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza akafanya makusudi, mwingine akajua kama huyu anani, vitu kama hivyo. Lakini kuna uwezekano mkubwa wa kutokuelewa. Na ndio changamoto hata kwenye kazi. Kwa mfano kazi za restaurant, hata mwalimu wangu wa immigration anasema watu ambao wanakaa back kule, back door kule, back side kule, wengi Kiingereza ni changamoto kuliko wale wanakaa kule mbele. Kwa sababu kwa mfano mtu akiagiza chakula, kwa hiyo technically umetoka background nyingine, mtu anaweza akakwambia kitu ukashindwa kuelewa na nini.
Mimi hata sasa hivi siendi kusave kwenye restaurant.
Kwa hiyo kuserve kwenye restaurant pia inahitaji
Especially kuchukua zile order. Magaza anakwambia chakula fulani, wewe umeshazoea vyakula vingine.
ushazoea nani ugali wa nani ule.
Unaweza kusema nani rice mi nani beef, unajua kwamba beef rice, nini kinachoendelea hapa?
Yaani kuna changamoto pale. Kwa hiyo kuna pia sometimes ni background.
Kuna vitu ambavyo pia labda vipo au ni vitu kama hivyo. Lakini pia katika mambo haya ya slang kuna lafuzi na slang.
Yeah. Kuna yes.
Kwa hiyo asilimia kubwa nyumbani watu wanaongea lafuzi, hawaongei slang. Maana slang sometimes inakuwa ni ya kijiografia, lazima uishi sehemu hiyo ujue, au maneno ya msimu.
Kwa sababu kama mtu wa Atlanta, black wa Atlanta akiongea ni tofauti na black wa New York.
Cool.
Black wa California ana slow down, wa New York anatiririka yeye.
Maana hata wenyewe wanatofautiana.
Hata wenyewe kuna mwingine akija akibuka mwenzake hamuelewi huyu jamaa vipi huyu.
Pia kwa mfano kuna mmoja alikuwa anasoma Kiswahili nje ya JCU. Alikuwa yeye baba yake yeye alikuwa akiongea mtoto, baba yake kuna mwingine alikuwa anamuuliza hiyo ni kitu gani? Sababu ni yeye baba yake ana version zile zamani.
Zamani.
Kwa hiyo kuna maneno mengine yani kwa mfano labda mtu ukienda Kenya ukasema chawa, Kenya anaweza akaelewa tofauti na Mtanzania akaelewa tofauti.
Dogo anakuja na mpi baba.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo vinavyokuwa.
Okay. Kwa hiyo msimu huu watu wakipata, wakikosa waombe tena.
Waombe tena.
Yeah.
Maana yake ukikosa omba. Na kuna wakati mwingine unaweza ukalani, kuna wakati mwingine mtu anaweza akapata na akawa, maana yake kuna ile namba imezidi.
Yeah. Na nicho naambia kwamba hata ukishinda wewe omba tena.
Unaweza ukaomba tena just in case. Maana yake
Yeah.
ukichomoka umechomoka.
Au inatokea corona nyingine hamna interview.
Maana yake kuna vitu kama vinaweza vikatokea ni certainty. Kwa ikawa changamoto.
Au Putin akapigana na Biden.
Kwa hiyo ukiomba yani any case, in any case wewe omba tena inaweza ikakusaidia.
Yeah, hamna visa kipindi hicho.
Yani unakuwa kama umepata ukiomba ina maana unakuwa nothing to lose.
You have nothing to lose, yeah. Kwa sababu kuna kesi mbili, kuna Mtanzania alisha kuomba akapata, yeye na mke wake. Mwanaume akapata. Wameshapewa mpaka barua ya interview. Wiki 4 kabla ya interview, Donald J. Trump akadondosha travel ban ya Tanzania. Wakawa hawezi kupata. Alafu kuna at the same time wakati nilikuwa niko Tanzania, kwa sababu ile nani travel ban inatolewa niko Tanzania. Uzuri kwa kuna Mtanzania mmoja, kijana mmoja naye ameshinda lottery. Ile interview yake ni kabla ile implementation, sababu alitaja implementation za tarehe fulani. Kwa hiyo yeye akafanya interview kabla ile tarehe.
Kaondoa.
Nikamwambia ondoka kabisa, panda na ndege leo, ondoka kabisa ili usije kuchanjia kibao cha airport. Akatimka. Lakini uzuri sana jamaa aliomba tena, kwa sababu ule mwaka aliomba tena, kwa sababu Mungu anataka washinde, akashinda mke na mume wote, mwaka huo akashinda. Alafu kuna Mkenya mwingine, dada mmoja anasoma Ohio State University. Alikuwa anafanya master PhD kwa whatever. Aliomba akapata. Alafu akaomba tena just in case, akamwambia ndugu zake akaomba. Ndio ile kuomba ile 2020 ile wanafanya ile interview, corona ikadondoka. Kwa hakuweza kupata kwa sababu alipata ile 2021 kitu yeah. Kwa hiyo kuna hivyo vitu vingine hauwezi kujua, you have nothing to lose. Sio kwamba ukiomba tena ndio unaweza ukapata, lakini just omba just in case, just in.
Inaweza ikakusaidia ukapata ikawa na faida baadaye. Kwa hiyo maana ni vitu ambavyo ni vya bahati nasibu. Kwa hiyo
Kuna watu ambao wanataka kukufuatilia wewe kwenye YouTube yako, unatumia akaunti gani?
natumia Mazula Junior YouTube channel.
Okay.
Kwa hiyo ukinifuatilia huko utanipata.
Kwenye Instagram unatumia akaunti gani?
Kwenye Instagram natumia Christopher Mazula Masami.
Okay. Kwa hiyo mkienda pale mnaweza mkampata.
Karibu, unaweza ukanipata kama maswali uliza.
Ukiwa na maswali yoyote ile pale ya siku ya Green Card Lottery atakuwapo live, atadondosha mambo mengi ambayo mnaweza mkamuuliza. Kuongea na mshindi mwenyewe ni kitu ambacho ni cha msingi mno jamani.